Ninamshukuru Mungu tangu nimehamia kwenye nyumba ninayokaa ni mwaka mmoja.
Nyumba unaokaa, uliopanga, uliojijengea. Mwanangu mwenyewe. We. Hadi kanisani hapo namna gani wewe?
Tangu mwaka 2016.
Tangu 16 kwa hapo. Oh, kiwanja umenunua, ukajenga. Hebu can imagine binti anajenga nyumba. Acha Mungu akupe upako wewe. Acha Mungu akupe neema kumaliza huyo visasa. Wenye imani wanafanikiwa. Wale waweza kufanya kwa macho kama fundi saa. Tenda kupiga mapego hivyo hivyo. Umehamia kwa mwaka mmoja mwanangu.
Nimehamia mwaka jana mwezi wa 3.
Mwaka mmoja kwenye mjengo wako. Kwenye mjengo wako wewe.
Ndio. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Afrika.
Wapi hapo mwanangu? Sasa jifikiri watoto kama haka, mimi nataka kama watoto. Watoto kama kilo. Umri huu kana geto lake. Unasikia sana? Akifikisha miaka 40 atakuwaje? Atakuwaje? Anakuwa utakuwa milionea wewe. Bwana siku sana. Unajua unaangalia umri. Umri huu yuko hivi. Akifikisha umri wa fulani, muuze jirani yako akifikisha umri kama wako. Una mwaka mmoja, niambie mwanangu.
Tangu nimehamia kwenye hiyo nyumba yangu, nikilala usiku nasikia kama mchwa anakula kwenye mbao kila siku. Sasa siku nikamuuliza mume wangu, nini hicho kinacholia kila siku usiku?
Lazima afanye vita.
Akasema hao ni mchwa. Nikanyamaza. Lakini pamoja na hiyo ni mchwa, ukikaa usiku unasikia kama umekaa ndani ni mtu anarusha jiwe juu ya bati linadunda mara mbili.
Weka vitu mdomoni vizuri.
Kila siku hicho kitu kinaniuma tangu nimehamia.
Lazima usike hao.
Sasa hii Jumapili ya juzi chumvi ya mawe, mimi nilikuwa nina chumvi Jumapili ile kule nilikuwa
Uko na chumvi mbili ya ile ya mawe ya juzi.
Sasa nikasema kwa sababu baba amekataa tusibebe chumvi, mimi hii chumvi yangu nitaiweka hapa chini nitaondoka nayo. Nilihusisha nikaondoka nayo.
Ukaikandamiza kwenye chumvi ya mawe kuondokana nayo.
Nikaondoka, siko na chumvi ya mawe na chumvi yangu kwenye paki. Nilipofika nyumbani Jumapili nikasahau, nikalala. Ile kulala mume wangu alikuwa amesafiri. Nikaanza kusikia ndio mwendo umezidi. Yaani ile mchwa ni anakula. Nikasema hii subiri asubuhi nitaiamkia. Asubuhi nilipoamka kabla ya chochote, nilichukua chumvi nikamwaga juu ya bati kwa ndani, nikamwaga kila pembe. Nikamaliza nikaenda kumwaga na jikoni, nikatoka na nje nikamwaga kule nyuma kwangu kote. Usiku wa siku ile, kwa sababu kila saa 8 lazima nisikie hiyo milio.
Kila sana tangu kuhamia hiyo nyumba
Nikaanza kusikia saa 2 tu imefika usiku, nikaanza kusikia ile kelele ya ule mchwa. Nikasema naona ndio mwisho unaenda kuanzia.
kuishi.
Nikalala, nimeshtuka saa 8 nasikilizia ile sauti ipo, sauti sisikii, basi kulia sisikii. Nikasema hamna shida, mwendo umeisha. Asubuhi nikaamka, nikapiga Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Halafu sijamuelewa kupiga watu kwa mwaka nyingine tena.
Sikumwaga tena, ile nikaweka kwenye bakuli langu, nikaendelea kulala.
Wewe unapiga nini? Sijamuelewa hapo. Umeelewa?
Ile chumvi nilipoimwaga siku ile ya Jumatatu asubuhi, niliweka kwenye